Mambo yanaendeleaje bro?
Mungu ni mwema sana.
Kama kaa.
Mungu ni mwema sana.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Muziki wako naishi sana.
Mwenyezi Mungu ashukuriwe.
Hii hatua ya shemeji amepata support kutoka kwa Barnaba kwa asilimia ngapi?
Kwa asilimia kubwa, lakini pia naye mwenyewe amepambana. Unajua mimi nilikuwa namwambia mtu hapo chini, wanawake ndio watu pekee wanatakiwa kuungwa mkono unapoona amenyanyua juhudi na anastahili kuungwa mkono. Sababu wanawake wanapitia hard time sana. Wanawake wananyanyasika sana kwenye rushwa za ngono. Wanatumika miili yao vibaya kwa sababu watu people that take advantage. Mwanamke ndio mtu pekee ambaye mapambano yake sio kama mwanaume. Kwa kimsingi lazima tujitahidi sana kumuunga mkono mtoto wa kike yoyote, sio tu mke wangu. Unajua wanawake wote duniani ni warembo sana. Ila mwanamke wangu ni mrembo machoni mwangu mimi na moyoni ni namba moja kuliko wote. Ila nafahamu wako warembo wazuri kumzidi mke wangu. Ila kwenye moyo wangu na macho yangu mke wangu ni namba moja. Kwa hiyo ninapomsupport mke wangu, anapotafuta 10,000 ananiomba 5,000 nimuongezee, naona kama najisikia proud na najisikia faraja kama nimesaidia wanawake wote duniani, kwa sababu wanawake ni watu ambao wanatakiwa kuungwa mkono. Wanawake mapambano yao ni magumu, wanawake wananyanyasika, wanaume wengi na watu wengi wana take advantage sana kwa kuwanyanyasa wanawake kwenye kingono, rushwa ya ngono na tabu zingine nyingi sana. Kwa hiyo nikimwona msichana yote, au wito utokee kwa wadau, ukimwona msichana yote amepambana, amefika sehemu anahitaji kushika mkono na una uwezo, hata kama sio mkeo, muunge mkono. Kwa hiyo na mimi ndio kitendo ambacho nimekifanya leo, kumuunga mkono mpenzi wangu, kipenzi changu, rafiki yangu, wife wangu, mwenzangu, kumuunga mkono pale ambapo ameanza na anajishughulisha na urembo. Na wasichana ni watu wanaopenda urembo, na mimi ni nani nisiunge juhudi za msichana? Na ukumbuke nimesema tuunge mkono wasichana wote wanapochomoza juhudi zao, lakini kizuri zaidi mimi nimemuunga mkono msichana afu ni mke wangu. Kwa hiyo ni ume nimefarijika sana.
Okay. Naona umetoa maua mengi sana kwa mkeo, na kwa kweli ni mkeo na mkeo amekuwa akionyesha kukupenda kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Mke wako ni mtu ambaye ananukuliwa kuandika vitu mbalimbali kwenye mitandao akimhusisha mume wake.
Ndio.
Mara nyingi anaomba watu waweze wanawake wamuogope mume wake. Ana inspire wanawake wengine ambao bado hawajaingia kwenye ndoa waingie kwa sababu wanasema ndoa tamu. Je, zile zinakuwa ni show off za mitandaoni au kwa kweli Barnaba una enjoy sana kuishi na mkeo huko ndani?
So show off, we are so happy and we thank God for everything what we have. And mimi nimeishi kwenye mazingira ya dini sana. Kwa hiyo na kila kitu kinachotokea napokea na namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua changamoto hazikosekani ndani. I'm a very good experience, nimepata very good experience tangu nimeingia kwenye maisha ya ndoa. Kunahitajika nidhamu ya hali ya juu sana. Na hasa kwa sisi vijana ambao tuko kwenye age yetu damu inachangamka. Matamanio ni mengi, vishawishi ni vingi na career yetu ya kazi pia. But nakwambia, sikwambie mtu, haijalishi sio tu wewe umeoa, ukiwa na mpenzi wako tayari ambaye mmekubaliana na mna beneficials za kuwa kwenye mahusiano, hakuna kitu kizuri kama heshima, respect. Kwa hiyo kwenye hilo nampongeza msichana wangu, mrembo wangu, kipenzi changu, na yeye anajisikia proud kwa mimi kwa sababu haimaanishi kama hatukosani, lakini naamini kwa namna ambavyo nimeweza kumkumbatia mwenzangu na kumfanya wa karibu yangu, kupambana na shida zangu na changamoto ndani bila kwenda nje, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo vile anavyoviandika unavyoviona, sometimes pia ni kuwachangamsha watu, sio vitu vingi serious kama labda wengine wanahisi labda Barnaba ndo ana makosa mengi, lakini hamna, mimi na mama ni we are okay na ni marafiki sana. Afu the good thing sisi tumeona vijana sana, kwa hiyo tunataniana, ni washikaji bado.
Okay.
Yeah, so life is so wonderful.
Nimefurahi leo kuona Whozu alikuwepo hapa.
Ndio.
Ni part of your event, alikuja kutoa support.
Ndio.
Na umezungumza mambo mengi sana about ndoa na heshima kwa wanawake na nini. Lakini pia ndoa ni kitu kikubwa ambacho kinaonyesha heshima kwa 100% katika maisha ya mwanaume na mwanamke.
Ndio. Ndio.
Kwa upande wa wewe kama Barnaba na ushikaji ulionao na Whozu kama msanii mwenzio na haya ambaye yanaendelea juu ya yeye na Wema na mama mkwe ku complain, tayari umekaa na Whozu labda na kuzungumza naye jambo?
Siwezi kuingilia hivyo, na Whozu ni mdogo wangu, wala siyajui hayo, nimeyaona tu kama mimi ambavyo nimeyaona. Beta siku nyingine mkimtafuta Whozu mwenyewe mtamuuliza.
Okay. Okay, lakini unadhani pale mama mkwe kila alichofanya alikuwa right?
Sijui.
Okay.
Sijui. Kwa mama mkwe alichofanya yuko right. Unajua mama au mzazi hakosei.
Okay.
Always. Kwa lugha yangu ya busara nitasema tu labda haikustahili kusemwa pale, au labda ukali wa maneno labda mama ambao ametumia. Lakini ukali wa maneno kwa mama au kwa mzazi saa zingine ni vizuri kwenye kuwasilisha mtoto kujua labda mama hapendi kitu fulani. Na sisi kama watoto kazi yetu ni kupokea na kurudi kwa wanyenyekevu tu kwa wazazi. Naamini hata mdogo wangu Whozu yuko kwenye maadili mazuri sana. Hujamsikia akizungumza vibaya, akisema chochote. Yuko tu happy akifanya jokes za hapa na pale, hana shida.
Na wewe unajua sisi Wachaga ni watu ambao tuko na nidhamu ya hali ya juu sana sana kwa wanawake. Chaga wote namba moja, yani sifa moja ya Wachaga. Wako very care, wana care sana, wako busy na maokoto, lakini wana nidhamu ya hali ya juu. Na wakudhihirisha sio na Billnass amemaliza, Barnaba amemaliza, Whozu watafuata.
Okay. Kaka Barnaba, kwa kwenda mwishoni mwishoni kabisa. Hapa kati kuna kipindi Alikiba na Diamond waliingia kwenye mzozo mkubwa sana kwenye mitandao.
Ndio. Ndio.
Na katika swala la kuzinguana, aliandika Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story kwamba wewe usijidai kwamba una vocal, wewe huna vocal. Watazame wenye vocal Tanzania, watu kama kina Barnaba. Ni kweli kwamba Barnaba kwenye upande wa vocal anastahili kutazamwa zaidi ya Alikiba?
Unajua mimi ukizungumzia mihimili mitatu ya Bongo Flava Tanzania ambayo sasa hivi inafanya vizuri, huwezi kumwacha Diamond. Si ndio eh? Wala huwezi kuruka watu wengi. Kuna wasanii wengi wanafanya vizuri, yuko Diamondplatnumz, yuko Alikiba, yuko Harmonize, yuko Ben Pol, yuko Ommy Dimpoz, yuko Nandy, yuko Zuchu, yuko Mimi Mars, yuko Barnaba, wote tunafanya vizuri. Kwa hiyo ukisikia msanii mwenzio anakupa maua yako, ni kitu cha kumshukuru. Nimefurahi sana kusikia hayo maneno ya kijasiri, lakini pia ni maneno ya kunivika taji ambalo kimsingi sikutarajia kama kusikia maneno kama hayo, na nilifarijika. Lakini pia mpaka mtu anasema kitu ana maono makubwa sana. Kwa mimi napokea shukrani kwa sababu hiyo, unajua mtu anayekupa heshima yako kabla hujafariki au hujapotea, na anakupa heshima yako na anakupa sifa yako, huyu ni wa kuheshimiwa sana. Mimi naheshimu sana kauli ya Diamond na nimepokea kwa faraja sana.
Okay.
Na wako waimbaji wengi wanaimba pia kuliko mimi, wengine wengi, lakini kama yeye pia amenipresent, nimefarijika sana.
Okay. Hongera sana Barnaba, ni mmoja kati ya wasanii wa Tanzania ambao wamefanikiwa kufanya magoma mawili makali sana. Moja goma na Alikiba, lakini goma lingine na Diamondplatnumz.
Ndio.
Labda kwa upande wako ni ngoma ipi ambayo imeenda sana zaidi ya nyingine kati ya hizi mbili?
Mimi ngoma zangu zote zimeenda vizuri. Ngoma yangu mimi na Alikiba imefanya vizuri, mimi na Diamondplatnumz imefanya vizuri. Hata wimbo wangu ambao nimefanya na wasanii wengine kama Sarafina nani umefanya vizuri. Hata Marry Me mimi na Marioo umefanya vizuri pia. So nyimbo nyingi zimefanya vizuri.
Okay. Comment yako juu ya kipaji cha msanii wa Nandy, mwanadada Yammy.
Yammy. Yammy anafanya vizuri, she's very good. One of the best female vocalist ambaye anakuja, nadhani atakuja kuwa changamoto sana hapa baadaye in 2 years or 1 years left.
Okay.
Ni Yammy pia. Na wasanii wengi kama Fina pia wanafanya vizuri. Mimi ni mmoja wa shabiki wazuri wa damu kabisa wanaopenda vizazi vipya vya kike kwa sababu soko la watoto wa kike bado ndogo. Kwa hiyo Yammy nampenda na nafarijika naye. Niko mbio, mimi iko nadhani mimi katika wasanii wangu wa kike ambao ni mapoint pia ukitoa Zuchu nani ambao natarajia kufanya nao kazi. Sijafanya nao kazi bado. Yammy naye yupo.
Okay.
Natarajia kufanya kazi na Zuchu Mungu akipenda, na nitafurahi sana siku moja ikifika. Natarajia kufanya kazi na msanii ambaye sijafanya kazi pia, Yammy sijafanya kazi, nani nishafanya naye, Mima sijafanya naye, Vanessa. Na ukifuatilia vizuri mimi ndo one of the best male vocalist ambaye nikifanya kwa na watu wa kike zinakuwa bunduki.
Okay.
Haijawahi kutokea.
Kwa kumaliza kabisa, kaka Barnaba, maokoto amekuwa mengi sana. Tunaona wewe na wife mmeshikana na mnafanya vitu vikubwa.
Yeah.
Vipi, lini chawa?
Nani?
Chawa pia mpambe wa.
Chawa mke wangu ni mimi, chawa wangu mimi ni mke wangu. So we are okay. Tuko okay kabisa.
Okay, basi tukushukuru kwa time yako.
Nawashukuru sana.